Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa tukiwa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana na kuonyeshana njia kwa mujibu wa yale aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulisoma tafsiri ya aya 186 ya Suratul Baqara, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tukasema kwamba aya hii imekuja katikati ya aya za saum, kuanzia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, na aya zilizofuata ambazo zimekuja kubainisha ahkam, hukumu za saum. Katikati ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni. Tukaigawa aya hii katika vipande vitatu: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kipande cha kwanza; ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, kipande cha pili; falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, kipande cha tatu. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala kipande cha kwanza kaja kutubainishia au kanatubainishia katika kipande hicho ukaribu wake yeye kwa ibad. Tukasherehesha neno ibad maana yake ni kitu gani na nini tofauti baina ya ibad na abid. Tukasema kwamba ibad ni wale ambao wamejikubalisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa ridhaa zao na kwa matakwa yao na kwa mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-abid ni wale ambao wanayafanya yale walioamrishwa na Allah, lakini si kwa kutaka kwao, hawajakinai kuyafanya yale, bali wanayafanya labda tu kwa mambo mengine, kwa sababu nyingine. Hawa wanaitwa abid. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumzia ibad, waja ambao wao wanayafanya wanayoyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukinai kwamba Allah anastahiki kufanyiwa haya na wao wana wajibu wa kuyafanya haya. Hawa watakapouliza hivyo, tukasema kwamba akatumia ibadi kaongeza ya, hiyo ya tukasema ina faida ya kwamba inaonyesha wingi wa kundi hilo, kwamba kundi hilo ni kundi kubwa la hao ibadi. Hawa wanapomuulizia Allah subhanahu wa ta'ala, tukasema anapoulizia mtu kitu au mtu huuliza kwa malengo, inategemea na muulizaji. Kwa kuwa hawa waulizaji ni ibadi, basi hapa wanauliza kwa moja kati ya mawili au yote mawili, imma lilmahabba, kwa sababu ya mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au lilhaja, kwa sababu ya haja zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watauliza. Na anaposema wa idha sa'alaka ibadi, haina maana kwamba lazima hao watu watakuja kuuliza kwa maana labda Allah yuko wapi au yuko karibu au yuko mbali.
Kwa sababu nasema kwamba ilivyoteremshwa aya hii, kuna baadhi ya masahaba kabla ya kuteremshwa walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajih am ba'idun fanunadih, Mola wetu yuko karibu tumnong'oneze au yuko mbali tumwite kwa sauti? Ndipo ikashuka aya hii. Baadhi ya vitabu vya tafsiri wanasema kwamba imeshuka aya hii baada masahaba kuuliza hilo swali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kalijibu mwenyewe binafsi bila ya kupitia wasita, bila ya kupitia mtu kati. Fa inni qaribun, basi bila shaka yoyote mimi nipo karibu. Tukasema kwamba maswala mengi yaliyoulizwa katika Qur'an, wayasalunaka yasalunaka yasalunaka, majawabu yake yanakuja kwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema. Kuambiwa kule manake kuna wasita katikati baina anayeulizwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala na hawa waja wanaouliza au viumbe wanaouliza. Kwa hiyo jawabu linakuja kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, alafu nabainishwa. Isipokuwa hapa limekuja swala kwa njia ya sharti, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza, fa inni qaribun, basi mimi bila shaka yoyote nipo karibu. Na kusema yeye karibu, tulisema jana alqurbu hapa, ukaribu kuna alqurbu alam na alqurbu alkhas, ukaribu wa jumla na ukaribu uliokuwa khas, special. Ukaribu wa jumla ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mwanadamu juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lakini kuna ukaribu wa khas kwa hawa ibadi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa akasema fa inni qaribun, hakufungamanisha ukaribu wake na ibadi tu peke yao, kwamba fa inni qaribun minhum, mimi nipo karibu nao hao ibadi, lakini kataja hapo karibu kwa kubainisha alqurbu al-am wal qurbu al-khas, kwamba hawa ibad hawa wamepata zote mbili, alqurbu al-am, ukaribu wa jumla wanao, na ukaribu ule kwamba wao ni ibadi pia wanaopata. Kwa hiyo ya kwanza, habari pande la kwanza, kipande cha kwanza kubainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu. Ukaribu wake ni kwamba yeye anamjua mwanadamu. Wanasema wenye elimu zao kwamba ukaribu wake unashinda ukaribu wa unywele na ngozi. Unavyoona nywele imegandana na ngozi, ukaribu huu mbele ya ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake haufui dafu, kwa maana yuko karibu zaidi. Anamjua mwanadamu haja zake, anamjua mwanadamu maslahi yake, anamjua mwanadamu kila kitu chake, kabla yake, maisha yake na baada yake. Kwa hiyo ni karibu. Ukaribu huu ukitaka kuuthibitisha, au moja kati ya faida za ukaribu huu, ujibu da'wata da'i idha da'an. Kipande cha pili hakifungamani na suala au kipande cha kwanza kwamba idha sa'alaka ibadi ujibu da'wata da'i. Kipande cha kwanza kuonyesha ukaribu wa Allah. Moja ya mambo ambayo yatatuonyesha sisi ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ana sifa hii aliyotaja, ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Kasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza jawabu la sharti kabla ya sharti. Asili katika nje au lugha ya nje ya Qur'ani, kwanza linatangulia sharti, kisha linatangulia jawabu. Kutangulia sharti maana yake kusema idha da'ani ujibu da'wata, atakaponiomba ninamjibu maombi yake. Lakini katanguliza jawabu la sharti kabla ya sharti kuonyesha uhakika wa jawabu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anampa mwanadamu kwamba atakaloliomba basi uhakika Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Tukasema kwamba idha da'an imetumika idha badala ya in, ambavyo zote mbili ni kwa maana ya sharti, kwa sababu idha ina uhakika ndani yake na inatoa dalili ya kwamba ni wajibu wa mwanadamu, kiumbe mwanadamu, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wake, si khiari. Kwa sababu akisema in daani, ikiwa ataniomba, kwa maana na khiari kwamba atataka kumuomba au hataki kumuomba. Ikiwa ataniomba nitampa, in. Lakini idha da'an inatoa dalili ya kwamba mwanadamu ana wajibu wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate sifa yake ya ukamilifu wa dhati yake. Sababu anakapoomba mwanadamu anathibitisha kwamba yeye ni dhaifu, anayemuomba Allah ni mwenye nguvu. Anapoomba mwanadamu anathibitisha kwamba yeye ni mhitaji, na anayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala si mhitaji. Kwa hiyo idha da'an ni amri ya lazima ya kwamba mwanadamu lazima amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa amri hiyo, qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni mimi nikujibuni. Kwa hiyo ni amri ambayo ina wajibu wa kutekelezwa. Kwa hiyo kipande cha pili kimekuja kubainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kafungua milango yake yote kwa waja wake ibad, hawaliwataja salaka ibadi, na wale abid pia, wale wanaofanya mambo kwa kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuridhia katika nafsi zao, anaburutwa tu, anafunga basi, kisha kumaliza ifunga off, tunarudi tena kule kule kule. Huyu ni abid. Lakini hawa wote Allah Subhanahu wa Ta'ala kafungua milango kwa wote. Lau kwamba angefunga milango kwa au angefungua kwa wale ibadi tu, ujibu da'watahum, kwa kufungamanisha maombi na wao kwamba nitajibu maombi yao hawa ibadi walioniulizia, hapo ingelikuwa majawabu au kujibiwa dua ni kwa hawa ibadi tu. Lakini Allah kafungua milango mipana kwamba ujibu da'wata da'i, mimi najibu ombi la kila anayeniomba, idha da'an, pale atakaponiomba, na ni wajibu wake kuomba. Kipande cha pili. Kipande cha tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufungua milango yote ya kwamba yeye katoa ahadi ya wazi na katoa ahadi ambayo haikiuki kwamba anajibu, lakini kujibu huku si tu kila atakayeomba atajibiwa, si tu kila atakaloliomba atapewa. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi na waniitikie mimi. Falyastajibu li, basi na waniitikie mimi. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi. La'allahum yarshudun, ili wapate kufikia wanayoyataka. Au la'allahum yarshudun, pengine au wanatarajiwa wafikie watakayoyataka. La'allahum yarshudun, kwa hakika watayafikia wanayoyataka. Kwa hiyo kuna masharti mawili makuu, falyastajibu li waliyu'minu bi. Haya masharti mawili, alistijaba lillahi ta'ala, maana yake alkhudu'u lahu. Alistijaba, kumjibu yeye, kumuitikia yeye, maana yake ni kufuata ule Uislamu. Alislamu huwa alkhudhu' walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo istijaba, kumjibu yeye, kumuitikia yeye, ni kule kufuata mtu yale yote aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyawacha yale yote aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kifanya hivyo maanake yeye ametekeleza Uislamu, al-Islam. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Hii itakuwa nguzo nyingine, nayo ni imani. Kwanza, falyastajibu li, wafanye kila nililoamrisha na waache kila nililokataza. Kufanya hivi maanake huyu anatekeleza al-Islam, Uislamu, maanake amejikubalisha, Ananyenyekea na kufuata yote aliyoamrishwa mwanadamu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu. Kwa hiyo hapa alislam, falyastajibu li, maana yake ni alislam, Uislamu unaozungumziwa hapa. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi tu, ambayo ni iman. Wakiyafanya haya mawili, akiwa muslim na mu'min, hawa au huyu, la'allahum yarshudun, bila shaka yoyote watafikia katika kheri, au la'allahum yarshudun, ili wafikie katika kheri, au la'allahum yarshudun, kwa hakika watafikia katika kheri. Kwa hiyo ili kujibiwa dua, kujibiwa maombi, kuna masharti hayo mawili. La kwanza, alistijaba lillahi ta'ala, kwamba ujikubalishe totally 100% kwamba wewe unayafanya yote ya Allah na unayawacha yote aliyokukataza. Lakini uhakikishe kwenye kufanya hayo unayafanya hali ya kuwa wewe ni mu'min, si kuyafanya kwa ada. Kama mnakumbuka tulitoa mfano katika wiki iliyopita wa somo kwamba kuna watu wanafunga lakini anafunga ada, hafungi ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifungamanisha na somo, au Allah mwenyewe kaifungamanisha siyam na iman. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban, atakayefunga kwa imani kabisa ndani ya moyo wake kwamba lile analolifanya ni wajibu wake, anayemfanyia ni haki yake, na kuna malipo atayapata imani. Kwa hiyo kufanya tu bila ya kufungamanisha na imani haikutosheleza. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa akaika mawili, falyastajibu li, basi na waniitikie mimi kwa kufanya yote walioamrishwa na kuyaacha yote waliokatazwa. Lakini mtu anaweza akayafanya hayo au akawacha kwa sababu ya ada tu, au kwa sababu ya watu, au kwa sababu ya jamii. Sawa, nafunga ili nisionekane huko nje kama nakula, na mimi nimo katika wanaofunga. Kwa hiyo funga yake hakufunga kwa sababu kutekeleza iman, imanan wahtisaban. Kasali, lakini kusali kwake hakusali kwamba yeye anakwenda kutekeleza amri ya Allah, kumpa haki yake, na yeye anafanya wajibu wake, bali kafanya kwa sababu tu watu wamwambia twende tukasali, akaja akasali, au watu wasije kumuona hasali. Kwa hiyo yapo mambo anayatekeleza. Istijaba, kutekeleza kwake ni istijaba, kumjibu, kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini peke yake haitoshi. Waliyu'minu bi, na wakiyafanya hayo wakati wananiitikia mimi, basi waniitikie kwa imani zao, kwa kuamini kabisa kwamba hili wanalolifanya ni wajibu wao na mimi wananifanyia ni haki yangu. Hapo wakitekeleza, la'allahum yarshudun, bila shaka yoyote watafikia katika kheri wanazozitaka. Au wakifanya hivyo watatarajia au watarajia kufikia katika kheri wanazotaka. Sawa. Kwa hiyo aya hiyo imegaika vipande hivyo vitatu. Cha kwanza kuonyesha ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Cha pili, Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango yake kwa wanadamu wote, viumbe vyote, ibad na abid, wote kawafungulia viumbe, ili kuonyesha madhar moja ya ukaribu wake kwa waja. Jana kama mnakumbuka tulitoa mfano, ukasema kwa mfano mtu apewe fursa, anataka au awe na haja ya kutaka kuonana na kiongozi, mfalme, rais, waziri, hatomfikia kwa uwepesi kama alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakuweka wasita, moja kwa moja akatoa fa inni qaribun. Hapa ukitaka kuonana naye ulimwenguni lazima upite katika mlolongo mrefu. Wewe nani? Unataka nini? Unataka kuzungumza naye nini? Umetokea upande gani? Wewe uko katika taasisi gani? Kwa nini? Kwa mpaka hata ukija ukampata humpati kwa namna ambayo utajifaragua naye. Basi tutakupa haja hiyo, tutakupa, lakini una dakika 10 kwa mfano.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafungua milango kwa wote, na yeye ndo mfalme wa wafalme wote. Kwa mantiki hiyo, maana yake akatoa fursa adhima kubwa kwa waja wake wote kwamba watakapotaka wakati wowote wana shida zao wanamfikia bila ya kuwepo wasita, kiunganishi katikati, kiunganishi ambacho lau kikiwepo kitafanya majibu ima yachelewe au maombi yachelewe kufika au. Ili kuondoa yote hayo, basi mawasiliano aliyoweka baina yake na waja wake, mawasiliano ambayo hayana wasita, kiunganishi. Unawasiliana naye direct, moja kwa moja. Peleka maombi yako, peleka haja zako, peleka mashtaka yako moja kwa moja, lakini kwa sharti falyastajibu li waliyu'minu bi. Hapa katika haya mawili ni masharti makuu mawili, alistijaba lillah wal imanu bihi, kumuitikia yeye na kumwamini yeye. Kwenye masharti haya makuu wamejaribu wenye elimu zao kuweka baadhi ya, wameziita adabu dua au shurutu dua, sharti za kuomba au adabu za kuomba. Sawa, kashafungua milango yake uombe, lakini kuna adabu za kuomba na masharti yake, ili dua yako hiyo uone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaijibu. Basi yapo masharti, tutayataja baadhi, yametajwa mengi, lakini tutayataja baadhi ambayo ni muhimu. Sharti la kwanza, alhamdu wathanau lillah, kumshukuru, yani kumpa sifa zote Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu. Sifa zote za ukamilifu umpe Allah subhanahu wa ta'ala na umsifu, athanau lillah. Sifa zipi za ukamilifu na kumsifu vipi? Ni kumtajia Allah subhanahu wa ta'ala zile sifatul jalal, sifa za utukufu wake zote za ukamilifu. Na kusema kumpa sifa za ukamilifu si tu kwa mdomo kumwambia Allah, wewe ndio uliyetuumba, wewe ndio umekamilika, ya Allah wewe ndio unatujua shida zetu, ya Allah mimi mja wako dhaifu, kwa mdomo. Lakini matendo yakawa yako tofauti na mdomo, hapo itakuwa tayari kumeingia dosari. Kwa sharti ya kwanza katika adabu na shuruti za kuomba dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdu lahu wa thana, kumpa sifa zote za ukamilifu na kumsifu. Kwa maana hiyo, utakapotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kupeleka ombi lako, tanguliza sifa zake na kumuonyesha ukamilifu wake. Hilo sharti la kwanza. Ya pili, al-ikhlas. Unapoomba, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, uombe kwa ikhlas. Ikhlas yani kwa nia ya dhati. Unaomba lile unaloliomba unafanya ikhlasan lillahi ta'ala, kwamba mimi ninaomba hapa, ninajua kwamba huu ni wajibu wangu, natekeleza kumwomba na ninatekeleza hili kwa sababu najua Allah subhanahu wa ta'ala ni haki yake kuombwa. Unapomuomba maana yake unampa hadhi yake. Kwa hiyo unapoomba dua yako au ombi lako unaloliomba, wakati unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi uliombe kwa nia ya dhati, ikhlas, unamuomba yeye peke yake. Ya tatu, aljazmu fi dua wal yaqinu bil ijaba, ni kule kutia uhakika katika dua yako na kuwa na yakini kwamba utajibiwa. Sharti la tatu, kwamba unaloliomba unatia uhakika kwamba hili nampelekea, na uhakika kwamba hili atanitimizia, na nina yakini kwamba hili litatimia. Kwa Sababu unayemuomba si mwanadamu, unayemuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati unamuomba, pale unaomba dua yako yoyote utakayoiomba, maombi yako, basi uombe hali ya kuwa una uhakika na yakini katika moyo wako kwamba mimi ninaloliomba hili Allah Subhanahu wa Ta'ala atanipa. Kwa maana kwamba asiwe anaomba mwanadamu jambo ambalo mwenyewe analitilia shaka, au wakati anaomba anatia shaka, naomba lakini haya bismillah, haitakiwi. Kwa jambo hili sidhani kama nitafanikiwa, haitakiwi. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ana inda husni dhanni abdi bi, mimi nipo katika husni dhanni abdi bi, vile anavyonidhania vizuri mja wangu. Fa in dhanna bi khairan falahu, akinidhania mimi mazuri basi kalipata. Wa in dhanna bi sharran falahu, na akidhania kwamba shari au tofauti na kheri basi atalipata. Kwa maana kwamba mwanadamu huyu akiwa anaomba alafu akatia shaka nitapewa hili, shaka yake maana yake hakuweka husnu dhanni kwa Mola wake. Basi kama mwenyewe kashasema hapati, basi ndo hapati. Lakini ikiwa katia yakini kwamba mimi hili nitalipata, falahu, nitalipata. Ana inda husni dhanni abdi bi, mimi nipo pale anaponidhania mja wangu dhana nzuri. Kwa hiyo moja kati ya dhana nzuri kwamba anapoomba mwanadamu aweke yakini, ya Rabbi nijalie mtoto mwema, basi awe na yakini kwamba mimi nitampata mtoto mwema wakati ule anaomba. Sawa, asije akasema lakini mimi nimeambiwa hospitali siwezi, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi. Vipo mifano ipo katika Qur'ani. Wapo waliokuwa ambao walikuwa hali zao zinaonyesha kwamba hawezi kupata watoto akapata. Kwa hiyo ya tatu, anapoomba mwanadamu aweke yakini kwamba mimi ninaloliomba nitalipata. Ya nne, al-ilhahu fi du'a wa adamu al-istijal, kushikilia, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikilia lile ombi lake, lakini adamu al-istijal, bila ya kufanya pupa ya kulipata lile jambo au haraka. Anaomba ilhah, anashikilia, ya Rabbi nipe jambo fulani, na kuomba ya Rabbi leo, kesho, miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 5, 6. Wa adamu al-istijal, bila ya kufanya pupa na haraka katika lile jambo, kwamba mimi nishaomba miezi 2 3, lakini mpaka leo kimya. Hii itakuwa istijal, hii haitakiwi. Utabainisha kwa nini haitakiwi. Lakini anapoomba aombe kwa kushikilia, asije akasema nishaomba sana tena sasa hivi ilobakia naangalia. Haitakiwi. Al-ilhah fi du'a, aombe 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 mpaka ajue mwisho wake, lakini adam al-istijal. Na kufanya pupa, hii pia inaweza kutafsiri kwa pande mbili. Kufanya pupa, yani nataka lazima nilipate, yani nimeomba nataka nipewe leo, kesho, kesho kutwa. Au kufanya pupa mwanadamu kutaka vile anavyotaka yeye, kaomba kwa namna anayoitaka yeye, alafu anataka ajibiwe kwa namna ile ile. Ta'jil al-qadar, hii haifai. Kwa mfano mmoja anatoa, kuna mtu alikwenda kusali istikhara kutaka kuoa, akaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rabbi, in kunta ta'lam fiha khairan li, in kana fiha khairan li faktubha li, ikiwa kwamba ndani ya mwanamke huyo kuna khairi kwangu mie, basi ya Rabbi niandikie mimi. Wa in kanat la khaira fiha li faj'al fiha alkhair waktubha li, na ikiwa hana khairi na mie, basi jalia na khairi na mie alafu niandikie mimi muoa.
Kwa maana itakavyokuwa mimi namtaka huyo huyo. Hadha istijal, hii haitakiwi. Omba halafu mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unatakiwa ilhah. Ilhah maana yake kushikilia. Kwa hiyo mtu anaweza akaomba kipindi halafu akaona yeye kwa vile anavyoona yeye hajajibiwa, kusema basi shaika mikono chini, nimeomba wewe. Hii haitakiwi. Inatakiwa ilhah, ashikilie, aombe, aombe, kwa sababu huyo unayemshikilia yeye anaona raha wakati unamshikilia, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukimshikilia unamkera, yeye ndo anataka raha yake ni ile kwamba mimi na furaha, naona raha ananiomba, kwa sababu pale unampa sifa zake za ukamilifu. Wewe ni dhaifu kwake, wewe ni muhitaji, na yeye ndo mwenye nacho. Kwa hiyo yeye anastahiki unalomfanyia, ni haki yake, na wewe ni wajibu wako. Kwa hiyo ya nne ni hiyo alilhah fi dua wa adamu alistijal. Ya tano, hudhuru alqalb fi dua, moyo uhudhurie au uwe unajua nini unachokiomba. Pale unaomba na moyo wako uko hadhir, kana kwamba unakaa na mtu unazungumza naye face to face. Sio unaomba dua alafu akili yako iko kwingine, moyo wako uko kwingine, ya Rabbi nifungulie riziki, lakini huku unapiga hesabu nyingine, sijui kaja, sijui hajaja, sijui nitamkuta kashafunga bado. Unatakiwa wakati unaomba moyo wako uwe hadhir pale uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba, unakijua unakiomba kitu gani na unamjua unayemuomba ni nani. Kwa hiyo hudhurul qalb fi dua ni moja katika masharti ya kujibiwa dua, adabu za kujibiwa dua. La sita, ad-du'a fi rakhai wa shidda, kuomba kwako uwe unaomba wakati wote, wakati wa faraja na wakati wa shida. Yaani isiwe wakati wa shida tu ndio unamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo atakutatulia shida zako humjui tena, humuombi tena, haikubaliki. Kwa hiyo maombi yako uyafanye hata pale ambapo wewe hupo katika shida, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujibu. Wa ad-du'a fi ar-rakhai wa shidda, umuombe hali ya kuwa upo katika hali zote, raha na shida. La saba, la tasalu illa Allah wahda, usimuombe yoyote asiyekuwa Allah peke yake. Usiingize wasita, usiingize kiunganishi. Wapo baadhi ya watu wanakwenda labda kwenye makaburi, anakwenda sijui anakwambia kwa baraka ya fulani au anaingiza wasita katikati baina yake na Mola wake, haifai. Au akamuomba kiumbe alafu kiumbe ndo kipeleke maombi, haifai. Asiombe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ya saba. Ya nane, al-i'tirafu bidhambi wal-istighfaru minhu wal-i'tirafu bin-ni'mati wa shukru Allahi 'alayha. Wakati anaomba mwanadamu basi akiri makosa yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na aombe msamaha, na hapo hapo akiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala na azishukuru. Wakati anamuomba kama ana makosa ameyafanya na bila shaka yapo, basi amuombe msamaha kwanza, na kama zipo neema Allah kamneemesha, basi azishukuru zile neema kwanza katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tisa, adamu takallufu saj'i fi du'a, ni kule baadhi ya watu wanapoomba dua hupenda kuomba dua ambazo zinaendana vina, sijui vinaitwa vina au nini, saja, yale maneno ya mwisho yale. Hata kwenye Kiswahili Sijui ya Rabbi ya Karimu, sijui nimefikwa na nini, sijui na huhumu, sijui na mambo kama hayo, kuunganisha ile dua kwa vina, saja inaitwa. Unaweza kufanya, lakini sio kuna takalluf, kwa sababu kunapokuwa kuna takalluf huenda ukaingiza maana isiyohitajika, ukaliingiza neno kwa sababu tu liendane na mtiririko wa maneno ambayo neno lile halikuwa sehemu yake pale. Kwa anapoomba mwanadamu dua, si lazima aombe kwa mtindo maalum, labda kuna dua lazima zimalizikie na nun tu au mim tu, Rabbil alamin. Aombe kwa mujibu wa maombi yake, hata kwa mujibu wa lugha yake. Sawa. Ya 10, at-tadarru wal khushu' wal-raghbatu wal-rahba. Akati anaomba aombe akiwa ananyenyekea, hivyo hivyo akiwa na raghba nalo lile jambo, na hivyo hivyo akiwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anaomba awe ananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aombe kwa kunyenyekea. La 11, kama raddul madhalim ma'a tauba, ni kurudisha alivyovidhulumu pamoja na kutubia. Ikiwa mtu kadhulumu, basi wakati anamuomba Allah, kabla hajamuomba arudishe vyote alivyovidhulumu. Ikiwa kabaki navyo, kabaki na dhulma, basi dua yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haikubaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu masharti yale falyastajibu li waliyuminu bi hajatekeleza. Kwa hiyo kama ana dhulma airejeshe kwa watu wake na atubu. Ya 12, alla ya'tadi fi du'a, asiwe anaomba kwa kuchupa mipaka ya kuomba mambo ambayo hayahitaji kuombwa. Jambo analoliomba liwe jambo ambalo linaombeka. Hivyo hivyo asiwe anaomba kwa ubaya, la ya'tadi fi du'a, kwamba kakaa akawa anamuombea mwenzake mabaya, ya Rabbi mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi, au akaomba mambo ambayo hapaswi yeye kuyaomba, hayaombeki. Ya Rabbi mjalie siku moja nikuote, haiwezekani, huwezi kumuota Allah. Ya Rabbi sijui nifanye hivi niwe na uwezo wa kuruka, ya Rabbi nijalie sijui nikamata karatasi tu igeuke pesa. Haya ni mambo ambayo hapaswi kuyaomba, au mambo ambayo yatakuwa ni kuomba mabaya kwa mwenzake au kwa nafsi yake au kwa mtu yoyote, haifai, haikubaliki. La 13, an yakuna almat'am walmashrab walmalbas min halal, mambo yake, chakula chake, kivazi chake, vinywaji vyake, basi vitokane na halali, viwe vya halali. Vikiwa vya haramu, uharamu ule unazuia dua yake kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni baadhi ya masharti. La mwisho, alibtiad an jamii almaasi, ajiweke mbali na maasi yote. Huyu atakayefanya haya, maana yake kaingia katika istijaba lillahi ta'ala wal imanu bihi, kwa sababu haya yote ni mazuri, yanampa Allah subhanahu wa ta'ala haki yake katika iman na katika alislam. Yako mengi yametajwa, lakini haya ni baadhi ambayo ni muhimu. Basi mja atakapokuwa anazo adabu hizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na masharti haya, dua yake ipo karibu zaidi kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukubalika. Kwa hiyo falyastajibu li waliyuminu bi, kwa kuwa na sifa hizi baadhi hizi tulizozitaja, itakuwa huyu mtu huyu kaingia katika istijaba lillah na kaingia katika al-imanu billahi ta'ala. Kwa masharti haya dua yake itakwenda Kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, itakubalika mbele ya Allah katika wale waliotilia right kwamba ujibu da'wata da'i, mimi najibu maombi ya muombaji, lakini muombaji yenyewe aombe kwa shuruti hizi, kwa adabu hizi atakazozifuata, basi majibu yake yatakuja qat'an, bila shaka yoyote. Sasa majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuja kwa namna gani? Mtu aliuliza siku ile, tunaomba lakini hatujibiwi, hatuoni yale tuliyoyaomba. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu majibu ya waja wake wanaomuomba ambao wametimiza masharti na vigezo kwa namna tofauti. Namna ya kwanza, anamjibu kwa kumpa lile aliloliomba akiwa hapo ulimwenguni. Kamuomba jambo fulani, Allah subhanahu wa ta'ala humpa jambo lile, humtimizia akiwa bado yupo ulimwenguni, kalipata. Ya Rabbi nijalie watoto wema, akampa. Ya Rabbi nijalie elimu yenye manufaa, akampa. Ya Rabbi nijalie kitu fulani, akampa. Ya Rabbi nijalie niwe hivi, kampa. Kwa hiyo namna ya kwanza humpa mwanadamu kile alichokiomba. Namna ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala hufanya iddikhar. Iddikhar maana yake kumwekea, anamwekea mja huyo hayo aliyoyaomba wakati mwingine, imma fil mustakbal au akhira, anapofika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lile mwanadamu atalikuta, kaliomba ulimwenguni hakulipata, kule akhira ataambiwa lile ulikuwa ukiliomba ndio hili leo tumekutimizia. Kwa ulimwenguni hakulipata, lakini akhira kaekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, iddikhar. Namna ya tatu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hubadilisha, tabdil, lile aliloomba mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala humbadilishia kwa kumuondoshea labda shari ya lile jambo alilomuomba. Kwa mfano, akaomba mwanadamu, ya Rabbi nijaliwe niwe na mali nyingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mja huyu, nikimpa nikamfungulia atatoka huyu kwenye kundi la ibadi, mali yake hii nitakayomfungulia hii itampeleka kwingine, itamtoa katika njia aliyokuwepo sasa hivi iliyonyoka, ataingia katika njia nyingine. Kwa hiyo badala ya kuwa hii mali kwake yeye ni kheri, itakuwa shari. Sasa mimi namjibu ombi lake kwa kumbadilishia mali simpi. Kumpa kwake, kutompa kwake si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumjibu, bali kamjibu kwa kumuondoshea shari ya lile ambalo ameliomba. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair. Wakati mwingine huenda mwanadamu akaomba la shari ombi lake, lakini kwa kutumia kitu cha kheri. Kwa mfano leo akasema nifungulie mali, lakini kumbe angeipata ile mali ingelikuwa shari kwake yeye. Kwa hiyo kaomba kheri, kaomba kwa kheri, lakini kumbe aliloliomba ni shari kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah humjibu kwa kumzuilia au kumbadilishia, kumpa chingine kilichokuwa kile sicho alichokiomba kwa kheri yake. Kwa hiyo namna tatu hizo Allah subhanahu wa ta'ala hujibu majibu ya waombaji, ima ampe fauran hapo hapo, au amakhirishie mpaka wakati mwingine, au ambadilishie kile kitu alichokiomba kwa kitu chingine, au kutompa kabisa kile kitu, ikawa kule kutopewa ni jawabu la Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kwa kheri yake, sababu Allah kamjua yeye ni karibu, anamjua mwanadamu yule na kamjua nikimfungulia basi kwake yeye haitakuwa kheri, badala yake ninamzuilia. Kwa hiyo kuna namna tatu hizo za kujibiwa majibu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akakaa akaomba akasema mimi nishaomba sana lakini sikujaliwa.
Kutokupata kule haina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumjibu, la, kamjibu. Lakini kamjibu kwa namna gani? Kamjibu ima kwa kumwekea akhira au kwa kumzuilia jambo lile kwamba halina kheri ndani yake, kamwepusha na shari ya jambo lile. Hapo ikawa kwake yeye ni kheri yule mja kulikosa lile aliloliomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaposema Allah ujibu da'wata da'i, anajibu kila ombi, ombi la kila muombaji analijibu bila shaka yoyote, uhakika 100%. Lakini kwa masharti yale, faliyastajibu li waliyu'minu bi. Hizi adabu tulizozitaja, mtu kazifuata zote au nyingi zao kazifanya, kaomba ikhlasan lillah, kaomba kwa yakini kwamba atalipata, kaomba kamuomba Allah peke yake, kaomba kwa tadharru na khushu', kaomba kwa sifa zote, lakini muda mrefu umepita hakupata, au pengine mpaka kaondoka duniani lile aliloliomba halikuwa. Je, huyu manake hakujibiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaenda kinyume na ahadi yake? Kalla, hakwenda kinyume Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahadi yake, lakini kamjibu mwanadamu bila shaka yoyote kwa moja kati ya namna hizo tatu zilizotajwa. Kama hakupata basi ima kawekewa akhira, na kama hakuwekewa akhira basi halikuwa na kheri naye katika hii dunia, kaepushwa na shari ya jambo lile. Kwa hiyo jawabu lake ilikuwa ni kuepushwa na jawabu lile na ombi lile. Kama wewe sasa hivi ukiwa nyumbani kwako, mwanao akaja akakuomba kitu ambacho wewe ndio unamjua zaidi, mtoto wako wa miaka 5 6 akwambia ninunulie Honda, nataka Honda. Unajua kabisa kwamba huyu Honda kwa umri wake sasa haliwezi, utamnunulia? Hamnunulii. Kwa hiyo utamwekea, ima ikifika umri ambao atakuwa sasa analiweza utamnunulia, au pengine kwa experience yako ya maisha wa Honda itakuwa kwake yeye ni madhara, ataitumia kwa namna ambayo itamletea madhara. Kwa hiyo mimi Honda simnunulii. Ombi kalileta, lakini kwako na wewe umemjibu. Kumjibu si lazima kwamba hapo hapo unataka Honda basi hii hapa tafadhali. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unayejua zaidi maslahi ya yule mtu, yule mtoto wako, na wewe ndio unayemjua zaidi yule mtoto wako anaweza au hawezi, ina madhara au haina madhara. Kwa hiyo utampa kwa mujibu wa uwezo wake, kwa mujibu wa alivyo. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Sawa, akasema falyastajibu ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu bila shaka yoyote atakaponiomba, lakini si kila ombi ambalo atakujibu hapo hapo. Mengine utakuwa hapo hapo, mengine utawekewa, mengine utazuiliwa kwa ukaribu wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule mja au waja wake. Fa inni qaribun, alqurbu al'am au alqurbu alkhas. Kwa hivyo anapoomba mwanadamu akawa hakupata, haina maana kwamba Allah kaenda kinyume na ahadi yake akasema tumuombe lakini hakunipa. Allah anatimiza ahadi yake kwa kumpa mwanadamu kile anachokiomba, lakini kwa mujibu wa maslahi yake, na hasa akiwa katika ibada, waja wake wema ambao anawapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hatopenda kukupa jambo ambalo litakuingiza katika shari. Pengine utaomba, na ndio maana ukaambiwa katika masharti adamul istijal, bila kuwa na pupa na haraka ya kulitaka lazima jambo lile liwe vile vile ulivyoliomba, kwa sababu mwanadamu huwezi kujua maslahi yako na madhara ya lile jambo juu yako, kheri ya lile jambo na shari yake kwako. Yeye mwenyewe ndiye anayejua. Kwa hiyo atakapokuepushia jambo lile ni moja katika majawabu aliyokujibu. Kwa hiyo unaweza ukajibiwa kwa kupewa au ukaakhirishiwa au ukabadilishiwa ukapewa chingine ambacho hukukiomba kabisa. Allah akakupa badili. Wewe uliomba huku lakini akakufungulia kwingine. Huenda kule kufungulia ukawa kuna kheri kubwa zaidi kuliko ile uliyoiomba. Lakini ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujibu da'wata da'i idha da'an, iko pale pale.
Anachotakiwa mwanadamu ni kuomba tu, yeye atekeleze wajibu wake ule ule wa kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja baadhi katika hadithi zake baadhi ya dua ambazo hazirejei, hizo ukiomba au mtu huyo akiomba harejeshwi, anapewa tu. Na kupewa kwa namna hizo tulizozitaja haina maana kwamba hairejeshwi, maana yake utapewa hapo hapo, unaomba sasa hivi unapewa sasa hivi. Thalathu la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao au maombi yao hayarudishwi. Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. Na tukisema kiongozi si lazima akawa kiongozi wa ngazi za juu, labda mfalme, rais, waziri. Hata msimamizi wa nyumbani, baba, mume kwa mkewe, mke kwa mumewe, baba kwa watoto wake, bosi wa kazi kwa wafanyakazi wake. Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu wa kwanza. Wasaim hina yaftur, na mfungaji pale anapofungua, anapoanza kufutari pale pale dua yako yoyote utakayoiomba inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inafika. Na mwisho da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, ambayo katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ittaqu da'watal madhlum, iogopeni sana dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, hakuna baina ya dua hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi, inakwenda moja kwa moja. Watu watatu hao, Imamu al-Adil, wasaim wa al-madhlum, kiongozi mwadilifu, mfungaji aliyefunga ndo sisi, na aliyedhulumiwa. Kwa ipo fursa kwetu sisi ambao tupo sasa hivi katika funga kuomba unachokitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote utakachokipeleka kinafika kwake. Peleka mashtaka yako, peleka haja zako, peleka maombi yako kwa nafsi yako, kwa watoto wako, kwa watu wako, kwa jamii, yanafika moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itabakia namna ya kujibiwa. Sheikh anauliza, mtu yupo labda kwenye Imam al-Adil, Saim au mazlum, watatu ambao dua zao hazirejeshwi, lakini kwenye wale sifa za ibada kule tulizozitaja jana na hizi sifa hizi adabu hizi za dua tulizozitaja hayumo. Yeye ni mtu kafunga kama ni ada basi, au mtu tukadhulumiwa basi, au yupo tu ikiwa nini, ikiwa hana sifa za kule za ibada basi atakuwa haingii katika bila shaka atakuwa hana sifa ya Imam al-Adil, kwa sababu Imam al-Adil lazima uwe na sifa ya iman na Uislamu. Ukirudi katika aya, Allah akasema ujibu da'wata da'i, najibu ombi la muombaji. Kwa hiyo kuna muombaji na ombi lake. Sawa, muombaji kapewa masharti ya kuomba kabla ya kuomba, falyastajibu li waliyu'minu bi, aniitikie mimi bil Islam, waliyu'minu bi, ambayo tumefafanua baadaye kwa kuzitaja hizi adabu tulizozitaja. Tuseme saim, mtu kafunga, lakini kwanza kufunga kwake kafunga ni ada, hajafunga imanan wa ihtisaban, kafunga kwa sababu mwezi umeandama, watu wanafunga, bismillah na mimi nafunga. Saim. Hivyo hivyo wakati anaomba hizi sifa hazipo, haombi ikhlasan lillah, haombi aliyakuwa ana yaqini ya lile jambo ambalo analiomba nalo, haombi akiwa mutadharri khashi, haombi kwa kumpa Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake. Kwa maana hiyo, huyu dai muombaji huyu hajakamilisha vigezo. Kigezo alichokuwa nacho kwamba yeye ni saim, lakini saim huyu ni Saim aliyefunga kwa ada tu, mfungaji aliyefunga kwa ada, kwa huyu dua yake itawekwa pending, maombi yake pending kwanza mpaka sifa zake zile za kuwa yeye ni katika ibadullah zitakapotimia. Kwa mfano huyu aliyedhulumu, dhalim, alafu anaomba, au aliyekula haram. Huku tumeambiwa katika masharti kwamba kula yake, kinywaji chake, mavazi yake ni ya halal, lakini yeye anakula haram, anakunywa haram, alafu saim. Kwa hiyo atumie mlango wa yeye ni saim, afikishe dua yake, bado hajatosheleza, ataekwa pending. Kaomba lakini vigezo na masharti havijatimia. Kwa hiyo anaposema dua zao hazirudishwi ikiwa wamekamilisha masharti, si kwamba mtu tukaingia kwamba saim, Imam al-Adil, madhlum, haya dua yake haizuiliki. Lazima masharti yatimie. Sawa, saim, lakini anaomba jambo ambalo yeye mwenyewe hana yakini nalo, hapewi. Anaomba hali ya kuwa labda kapita njia za wasita, kumuingiza mtu katikati, kumuingiza labda sharifu sijui au nani au nani, hawezi kupewa. Kwa hiyo wanaposema dua zao hazirejeshwi, haina maana kwamba mtu akiwa na sifa ile tu basi, kwamba kishakuwa saim, mujarrad ya saim basi. Hata hiyo malipo ya saumu yenyewe hayapati ikiwa hajafunga imana wa ihtisaban. Hayo malipo ya saumu yenyewe ikiwa kafunga tu kwa ada, malipo ya saumu hayapati, kwa sababu kaambiwa man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban. Au kafunga kwa ada tu lakini mambo yake yanaendelea, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hakuacha maneno ya upuuzi na kuyafanyia kazi, basi Allah hana haja naye ya kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa maana kwamba hana malipo. Ikiwa malipo ya somo yenyewe hakuyapata, vipi dua yake ipelekwe ipokelewe? Kwa hiyo huyu ikiwa hajatimiza masharti haingii katika kupokelewa dua zake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituingize katika kundi la hao. La mwisho kufungia, naam, vizuri. Pale pale tunarudi kwenye ujibu da'wat ad-da'i, ninajibu maombi ya muombaji. Muombaji ni yupi? Muombaji ni huyu mwenye hii shida, jambo hili lake hili. Sawa, huyu mtu alitakiwa yeye mwenyewe ndiye aombe akiwa amekamilisha shuruti zote hizi. Sawa, na Allah akamfungulia milango, ujibu, nitakujibu moja kwa moja. Anapotumia wasita, inarudi kwenye nia ya kutumia wasita, nia yake. Ukisema kwamba yeye kahisi kwamba mimi sitojibiwa, kwa hiyo natumia mtu mwingine, hili kakiuka sharti, kwa sababu yeye kule katika masharti al-ilhah fi du'a wa adamu al-istijal. Kwanza anashikilia, alafu asiwe na haraka pupa, halafu wakati anaomba awe na yakini na jazma, akate kabisa kwamba mimi nitalipata, nitalipata. Kwa hiyo huyu muombaji huyu tayari akasema mimi nahisi peke yangu nitashindwa, nitumie msaada mwingine, tayari kakiuka sharti la kuwa na yakini. Kwa hiyo kaona yeye lazima apate msaada kwa mtu mwingine. Ombi ni la nani? Ad-da'i, da'wat ad-da'i. Hata kama atatumia mtu mwingine, lakini ombi si la yule mtu mwingine, ombi si la watoto wa chuoni, ombi ni la yule alioamrisha watoto wa chuoni wamuombee. Sawa, yeye ndio atajibiwa kwa vigezo hivi. Sawa, lakini akisema mimi na hakika nitajibiwa, lakini nimeamua ombi langu nilisukumie na sadaka kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kwa mfano ana ombi la mgonjwa labda anataka apone, Au ana jambo lake kubwa, balaa anataka liondoshwe. Dawa mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Akaona mimi naomba na nitajibiwa, lakini nataka niongezee nguvu, nitoe sadaka. Sadaka yangu niipeleke wapi? Watoto wa chuoni, na kuleteni sadaka hii, niombeni dua. Sawa, nategemea na nia yule adai, muombaji. Na hapo muombaji nilivyosema ni yule mwenye shida, sio yule anasema ya Rabbi mjalie, ya Rabbi mjalie. Yule si yule aliyokusudiwa hapa. Aliyokusudiwa hapa ni yule mwenye shida. Huyu atajibiwa shida yake kwa masharti haya. Sasa ikiwa anasema mimi bwana, siwezi mimi peke yangu bwana, naona subiri nimtafute shekhe fulani, shekhe yule dua zake mashallah, shekhe bwana nakuomba kwa hisani yako niombee. Hiyo haikubaliki. Na hata wale wanaofanya kwa kufanya, wewe umetanguliza umesema bure, lakini watu wengine wanafanya vitega uchumi siku hizi, kwamba nasomea shida zako, ukija sijui kuna maji ya namna gani huyanunui hayo, lakini unatoa sadaka ya 5,000. Wanacheza na lugha tu hiyo, hatuuzi maji, utapewa bure, lakini utoe sadaka 5,000. Sasa unalazimisha vipi kutoa sadaka tena? Unaniwekea kiwango maalum kwamba toa sadaka. Sawa, nasomea, nafanya hivi. Haya ni watu wanatafuta mambo yao tu binafsi, lakini Allah kafungua mtu mwenyewe anaweza mwenyewe. Akitaka kwa wengine ni kutilia nguvu tu, kwamba mimi natoa sadaka ambayo mlango umefunguliwa kwamba sadaka inaondosha matatizo, sadaka inaondosha maradhi na tibu maradhi. Hii ni nafsi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akiamua kwamba mimi natoa sadaka kwa namna hiyo bila ya kushurutisha kwamba nakupa niombee, hilo litakubalika. Lakini akisema kwamba mimi nishashindwa hapa, nishagonga ukuta, kwa hiyo nakwenda kwa fulani aniombee kwa sababu yeye labda ni walii min auliya illah, yeye labda ni mcha Mungu, yeye labda tunamuona shekhe, tunamuona labda ana maasi kidogo, haya hayakubaliki. Aingie yeye kama yeye anaweza akatilia nguvu, lakini si kwa nia kwamba yeye kashindwa. Kwa jambo jingine tuatoe sadaka zake kutilia nguvu katika maombi yake. Nadhani nimefahamika hapo. Wakati umekwenda, nitamani tufungie na baadhi ya wanasema mawatin istijabatu dua, sehemu ambazo ukiomba dua au wakati ambao ukiomba dua basi dua zako kuna pasenti kubwa ya kwamba zinafika na kukubaliwa. Moja katika hayo baina al-adhan wal iqama, baina ya adhana na iqama. Mfano kumeadhiniwa alasiri, tukasubiri dakika 15 ikimiwe kipindi kile, utakapoomba basi kuna pasenti kubwa kwamba dua yako itapokelewa. Ya pili, inda sujud, kwenye sijda. Na hii ni sijda sio kwenye sala za faridha, ni zile sala ambazo mtu atasali taqarruban ila Allah ta'ala, kwa sababu aqrab ma yakunu al-'abdu ma'a rabbih fi sujud, sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni kwenye sijda. Pale mshtakie Mola wako, mwambie kila kitu katika haja zako. Sehemu ya tatu, baada intihai min salati al-faridha, baada ya kumaliza sala ya fardhi. Shamaliza magharibi, isha, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale omba, kuna pasenti kubwa ya kukubaliwa dua zako. Ya nne, fi siyam, wakati wa funga, wa inda al-iftar, na pale ambapo unafungua somo yako, chakula kwa atende na maji, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpelekee ombi lako. Ya tano, baada qira'ati al-Qur'an, kimaliza kusoma Qur'an wakati wote, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, mchana, usiku. Kimaliza kusoma sadaqallahu alazim, mwelekee Mola wako. Ya sita, unapoingia au unapodhulumiwa, inda alwuqu' fi dhulm, pale unapodhulumiwa. Na unasema unapodhulumiwa hapa kidogo tufafanue, si kwamba mtu aitafute ile fursa kwamba mimi Kanidhulumu, naona hapa nadhulumiwa, halafu akakaa tu ile dhulma yake yani ile haki yake haidai, akasema mimi hapa natafuta fursa sasa nipeleke dua yangu, wakati alikuwa na uwezo wa kuzuia dhulma. Hiyo haitakiwi. Lakini umedhulumiwa baada ya kupitisha juhudi, umeitetea haki yako, haikuwa, umedhulumiwa, wewe hapo unayo fursa ya da'wat al-madhlum. Na hii watu wengi hawaitumii kama ni fursa, badala yake anatumia kwa kuapiza, kuomba mabaya kwa aliyemchukulia. Haitumii kama ni fursa kwamba hapa nimepata fursa nipeleke maombi yangu, ya Rabbi kachukua, nipe lilokuwa bora zaidi, ya Rabbi mjalie irejeshe haki yangu. Fursa. Lakini mara nyingi da'watul madhlum watu hutumia kupeleka makombora, ya Rabbi mwangamize, ya Rabbi sijui mjalie apoze, ya Rabbi sijui mjalie. Da'watul madhlum, wakati alikuwa na fursa kuomba mengine mazuri zaidi ya kile alichodhulumiwa. Kwa da'watul madhlum unaweza ikawa ni fursa ya kutumia ukapata mazuri zaidi ya kile ulichodhulumiwa. Ya saba, inda nuzul al-matar, wakati ikinyesha mvua, al-ghaith, ikinyesha mvua pale ni wakati wa kuomba, ipo pasenti kubwa kwamba dua yako itafika. Na ya nane, unapoumwa, dua ya mgonjwa. Mgonjwa anapokuwa katika kitanda naumwa, pale anapoomba basi dua yake kuna pasenti kubwa ya kupokewa. Na kwingine pia inda safar, akiwa safarini, dua ya msafiri nayo pia inapokelewa. Lakini hizo zote tulizosema lazima masharti na vigezo vipatikane. Isiwe mtu tu hivi yuko safarini anapiga konyagi kwenye ndege alafu aseme niko safarini sana natumia fursa ya safari, wakati huko anapiga maji. Hiyo sio, haiwezekani. Sawa. Kwa hiyo ni fursa kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifungua kwetu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Akifanya hivyo basi bila shaka watafikia katika hizo kheri ambazo wanazihitaji. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Kwa leo inshallah tusimamie hapa. Wiki ijayo inshallah kama tulivyosema, darasa zetu zitaendelea Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis kuanzia wiki ijayo. Na kwa kuwa tunaingia tunalikaribia itakuwa kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadr, tutazungumzia kidogo katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Tuelezee Lailatul Qadr ni kitu gani, inakuwa vipi, kwa vipi, na falsafa yake yote ya Lailatul Qadr. Je, Lailatul Qadr ni nyota ya jaha unaiona ile pale au vipi? Tutaelezana biidhnillah taala wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.